Karibu katika episodi hii nzuri kabisa ya 5 katika simulizi nzuri itwayo Taji la Ubaya. Katika sehemu ya 4 tuliona ya kwamba Jacobo akiwa sebuleni anasubiria kuletewa chakula, lakini alipatwa na wazo la kwenda kutazama jikoni ili kuweza kumsaidia Shaifa kupika chakula. Lengo ni kuzidi kujiongezea max kwa bimdada huyo. Lakini alipoingia jikoni alishangaa hakukuta mtu. Hivyo basi akaamua kurudi sebuleni, ila baada ya dakika moja alishangaa kumwona Shaifa akija na chakula kwenye sinia. Hapo moyo wake ukadunda mbio na akaanza kufikiria, imekuwaje wakati jikoni sikuona mtu yoyote na wala hakukuwa na dalili yoyote ya chakula kupikwa. Iweje mimi kurudi sebuleni ndani ya sekunde 60 huyu mtu aje na chakula? Amekitolea wapi? Kwa hiyo Jacobo miguu yake ilianza kutetemeka na aligundua Shaifa sio binadamu wa kawaida. Kipi kiliendelea baada ya Jacobo kuhisi hivyo? Hii ni sehemu ya 5 katika simulizi nzuri itwayo Taji la Ubaya. Msimuliaji si mwingine ni mimi Lucas Lumbas. Karibu tuweze kwenda mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Jacobo, mbona kama una wasiwasi, kulikoni? Shaifa baada ya kufika na chakula pale sebuleni aligundua Jacobo anatetemeka. Aliamua kuuliza, kwani Shaifa hicho chakula umepika wewe ama? Jacobo aliuliza huku midomo ikiwa inatetemeka. Jacobo, kwani vipi? Mimi siwezi kupika ama? Okay, ndiyo nimepika mimi. Nilikuwa nasaidiana na mfanyakazi wangu. Shaifa alijibu bila wasiwasi. Jacobo hakuamini majibu ya Shaifa, maana yeye alienda kule jikoni hakumuona mtu, halafu yeye anadai eti katoka kupika na hakukuwa na dalili yoyote ya chakula kupikwa huko jikoni. Hapo Jacobo alinyanyuka na kwenda kule jikoni kwa mara ya pili ili akajiridhishe, maana aliamini inawezekana alienda sehemu ambako siko. Ila alipoenda sehemu ile ile aliyoenda kwa mara ya kwanza na kuona mtu wala dalili za kupikwa kitu, alishangaa kukuta mazagazaga kibao kuonesha kwamba kuna kitu kimetoka kupikwa, na alishangaa kumkuta na binti mwingine kule jikoni na ambaye ndo alionekana ni mfanyakazi. Na binti huyo alikuwa ni mzuri hatari, yani hakufanana hata kwa mfanyakazi. Jacobo alitumbua macho na mapigo ya moyo alizidi maradufu, maana alikuwa haamini mazingaombwe anayoyaona. Basi alirudi tena pale sebuleni huku haja ikiwa inagonga boksa. Kwa hiyo Jacobo, ulienda kujiridhisha ama? Yaani huamini kama mimi ndo nimepika kichakula? Au ulikuwa unataka kujua tu kitu kingine? Shaifa akiwa na tabasamu aliuliza, maana alikuwa ashagundua wasiwasi wa Jacobo unatokana nini. Jacobo hakujibu kitu. Alizidi tu kutetemeka na mdomo wake ulikuwa mzito kama kafungwa mawe, maana alikuwa hapo haelewi chochote. Jacobo hakutaka hata kula kile chakula, maana tayari alikuwa ashamshtukia Shaifa. Shaifa, naomba niondoke basi. Jacobo alijikaza kuongea na kutaka kuondoka, maana tayari lile jumba la kifahari lilikuwa lishaanza kumtia mawenge. Jacobo, waweza kuondoka tu, kama unapo pa kwenda basi wewe unaweza kaenda. Mimi nikuonea huruma kwa kuwa hukuwa na sehemu ya kwenda. Shaifa aliongea kana kwamba ni mtu ambaye hana shida yoyote. Yaani nadhani angekuwa ni mtu mwingine hapo angeanza kubembeleza, oh, kula chakula, jamani nimekuandalia chakula. Lakini Shaifa hakuonekana kuwa na shida yoyote. Alimruhusu Jacobo kuondoka. Jacobo alianza kuitafuta korido ya kutoka nje na alikuwa anakumbuka kabisa mlango alioingilia wakati wanakuja. Jacobo alizunguka akiwa anautafuta mlango wa kutokea ila hakuuona. Yaani alikuwa kila akizunguka anajikuta anatokea sehemu ile ile. Alizunguka zaidi ya masaa 9 akiwa bado anautafuta mlango mpaka alichoka. Aliamua kukaa kwenye sofa na kusema liwalo na liwe bwana, na muda huo ilikuwa ni saa 7 usiku. Jacobo, kumbe bado upo? Mimi nilijua umeondoka. Shaifa aliongea huku akiwa amesimama katika mlango wa kuelekea chumbani na alikuwa anamtazama Jacobo. Da, Shaifa, Hii nyumba mimi sijaelewa kabisa. Nimetafuta mlango wa kutokea sijauona na sielewi hapa mimi natokaje. Jacobo, tatizo lako hukuomba nikuoneshe mlango. Haya, nifuate nikuoneshe mlango. Shaifa aliongea huku akiwa anaongoza njia kwenda kumuonyesha mlango. Jacobo baada ya kufikishwa mpaka mlangoni alishangaa na kujicheka kimoyomoyo, maana ni sehemu hiyo hiyo amepita zaidi ya mara 20 hajaona mlango, ila mlango ndo upo hapo hapo. Jacobo baada ya kutoka tu mlangoni, kilichofuata ni kazi ya miguu. Alikimbia spidi za mtu aliyemuona Israeli mtoa roho, yaani hakukumbuka hata begi lake. Na kibaya zaidi, Jacobo alikuwa anakimbia hata hajui anakimbilia wapi, maana akili yake ilikuwa imevurugika kabisa. Alikimbia mpaka kwenye jumba la kifahari na akili ilikuwa ishahama kabisa. Baada ya kufika kwenye jumba hilo, aligonga mlango kwa pupa akiwa anaangalia nyuma mara mbili mbili kama Shaifa anakuja, maana aligundua Shaifa sio mtu wa kawaida. Akiwa kasimama pale mlangoni, akili ikiwa haisomi vizuri, alikuja kushtuka na akili kumrudia baada ya kugundua pale alipogonga ni kwao, yani ndio pale Mr. Derek na mama yake wa kumlea wanaishi. Maana alipogonga mlango aliyefungua ni Bwana Nguna, yule mlinzi wa pale nyumbani. Jacobo baada ya kuona vile alianza kula spidi kukimbia. Pia naye Bwana Nguna huku nyuma kilikuwa kimeumana, maana alimuona uso kwa uso Jacobo ambaye aliambiwa kwamba tayari alishafanyeje, alishafariki. Wewe Nguna, kulikoni? Vipi tena? Mbona usiku unapiga piga makelele hivyo? Unatushtua ujue. Baada ya Nguna kupiga sana makelele, Mr. Derek na mkewe waliamka kwenda kujua nini shida, maana ilikuwa sio kawaida. Bosi, huwezi amini se, Jacobo kaja hapa, kagonga mlango alafu kakimbia. Nguna akiwa na hema alisimulia. We Nguna we, au ulikuwa unaota? Jacobo katoka wapi sasa? Ndio maana unakataza kulala ovyo ovyo ukiwa kazini. Mr. Derek aliwaka akiwa anajua masiara, maana yeye mwenyewe kwa macho yake alimwona Jacobo kule magerezani siku ile akiwa kafariki. Bosi, sio ndoto, hii ni live ujue. Nguna aliendelea kusisitiza. Derek, juzi mimi nikusimulia kuhusu kukutana na mzimu wa Jacobo. Wewe uliona masiara. Naona sasa huo mzimu umeamua kuja huku huku. Na unakumbuka hata leo Viki naye kasema amekutana Jacobo. Hilo inabidi mume wangu tufanyie uchunguzi wa kutosha. Mama Jacobo alitoa ushauri kwa Mr. Derek na kumshauri waingie ndani kwa muda huo. Sawa basi. Tutafanya uchunguzi. Ila mambo ya mizimu mimi huaga siamini kabisa kwenye maisha yangu. Kama ni Jacobo basi atakuwa ni yeye kweli na sio mzimu wake. Mr. Derek aliendelea kutoa msimamo wake na bado alikuwa haimuingia akilini kuhusu mambo ya mizimu. Waliingia ndani kuendelea na usingizi, maana ilikuwa ni mida ya saa 9 usiku kuelekea saa 10. Na usiku huo Bwana Nguna ndo alianza kuichukia kazi ya ulinzi. Mawazo mengi ya kuacha kazi yalianza kumjia, maana alikiona kifo kipo mkononi muda wote. Au niache kazi nini? Mimi ni wa kujikojolea kweli? Alafu huyo mpumbavu namsimulia anasema eti mimi naota. Du, mpenzi wangu Naisa wa kule nyumbani sijui nitamwachia nani nikifa. Kwa kweli hapa nitakufa. Da. Ni kuacha kazi kama mizimu imeanza kuninyemelea, mwisho wa siku SS yatakuja hadi majini kabisa. Hapa naona bora sijui niache kazi. Halafu nasikiaga majini ndo yanapiga ni hatari. Yaani wanasema bora hata mchawi kuliko jini. Jini ni hatari kuliko mchawi. Kwani kuna tofauti kati ya jini na mchawi? Amna bwana. Sasa hapa kesho nimwambie boss kwamba mimi naacha kazi. I say, kuhusu mshahara wangu je? Au nimalizie tu haka ka mwezi nini? Hayo yalikuwa mawazo na maswali mengi ya Bwana Nguna akiwa pale getini usiku huo, na moyo wake ulikuwa unaenda spidi kali mno, na tayari alikuwa ashajikojolea kwa hofu. Ilibaki tu haja kubwa. Huku kwa Jacobo alikuwa bado anaendelea kukimbia na alikuwa haelewi wapi anaenda, maana mitaa aliyokuwepo zilikuwa nyumba za kifahari tupu. Kiufupi ulikuwa ni mtaa wa matajiri. Jacobo akiwa anakimbia aliona gari mbele yake linakuja. Hapo alisimamisha ili aombe msaada na hakujali atakuwa nani. Kweli Gari lilisimama na Jacobo alisogea ili aombe walau msaada, lakini cha kushangaza aliyekuwa anaendesha gari hilo ni mrembo Shaifa, na alikuwa na tabasamu vya kutosha. Jacobo hakuamini, alibaki katumbua macho kama kabanwa kurudani na mkasi. Jacobo aliona kama anaota, ila ulikuwa ni uhalisia na alikuwa hataki tena kumwona Shaifa. Jacobo baada ya kukuta kwenye gari yumo Shaifa, hapo ndo alizidi kuchanganyikiwa. Alikimbia mpaka alihisi miguu inagonga kwenye kichogo na alikuwa haelewi anakimbilia wapi. Alifika kwenye jumba lingine la kifahari, aligonga mlango ili angalau aombe msaada wa hifadhi kwa muda huo. Mlango ulipofunguliwa, Jacobo hakuamini macho yake. Alikutana uso kwa uso na Viki. Jacobo alibaki katumbua macho pale mlangoni akiwa haelewi aongee nini. Alitamani mwambie Viki kwamba mimi ni Jacobo sikufa, ila alihisi ndo ataharibu kabisa. Sasa Viki naye baada ya kufungua mlango na kukuta mtu aliyegonga mlango ni Jacobo, alichanganyikiwa. Alijua mzimu wa Jacobo umeamua kumfuata mpaka kwake. Yaani alikimbilia ndani spidi ya kufa mtu, na alifikia kupiga simu kwa Mr. Derek. Bahati nzuri Derek naye alikuwa macho muda huo, kwa sababu ndo alikuwa katoka naye kurupushwa kule na makelele ya Bwana Nguna. Viki akiwa na hema alimsimulia Mr. Derek kuhusu Jacobo. Hapo Mr. Derek naye kuna kawasiwasi hivi kalianza kumjia, na alianza kuamini mambo ya mizimu wakati huwa haamini. Maana ni muda mchache huyo huyo mtu anayeambiwa kapita kwa Viki pia kapita na kwake. Mke wangu, mwaka huu tunalo. Mr. Derek baada ya kusimuliwa na Viki ilibidi naye ampashe mkewe, maana wote walikuwa wapo macho. Kasemaje? Viki anasema muda huu kuna mtu kaenda kwake kugonga mlango. Alipofungua amekuta mtu anayegonga ni Jacobo. Unaona? Unaona Derek, ubishi wako yani mimi siku ile, hey. Yani wewe, unajua mimi siku ile nilivyokuambia ukasema sije tu kwamba mimi naongopea. Aya, leo tena Nguna akakwambia umesema anaota. Haya, huyo Viki naye kajionea, sijui bado huamini au mpaka ushuhudie mwenyewe jamani. Mama Jacobo hapo ndo alianza kuaminika na Mr. Derek. Sasa mke wangu, si ushauri tufanyeje sasa? Maana naona unaanza tu kuleta lawama hapa. Derek, mimi naona twende tu kwa mganga, maana mizimu sio mizuri kabisa, na ukiangalia sisi ndio sababu ya kifo ujue. Ah, we mwanamke, yani unapenda mambo ya waganga kweli yani. Kwa hiyo hujaona ushauri mwingine zaidi ya kwenda kwa waganga? Derek, kama hutaki ushauri wangu sina wewe wazo wako mzuri bwana. Ah, basi tusubiri basi kukuche, tutajua cha kufanya bwana. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Mr. Derek na mkewe baada ya zile kashkash za Jacobo usiku ule. Jacobo naye huku baada ya kutoka kwa Viki aliamua kwenda kutulia kwenye varanda fulani hivi ya nyumba ya mtu asiyemjua. Aliamua kutulia hapo ili pakuche mpaka asubuhi, alafu ndo ajue anaenda wapi. Jacobo alipitiwa na usingizi na alikuja kushtuka kumeshakucha, na pembeni yake kulikuwa na sura ya mtoto wa kike mzuri sana kuliko kawaida. Jacobo alipoamka tu alimwangalia yule mdada aliyekaa pale pembeni. Jacobo alipomwangalia vizuri, mapigo ya moyo alianza kwenda mbio upya, maana aligundua huyo binti ndio yule aliyemuona kwenye jumba la Shaifa kule jikoni, na Shaifa alidai yule ni mfanyakazi wake. We nani kwani? Jacobo akiwa anatetemeka alijikaza na kuuliza kwamba huyo binti ni nani? Mimi naitwa Sharifa, mdogo wake na Shaifa. Yule binti aliongea kistaarabu na alikuwa na tabasamu na dimpo zake zilionekana kwa mbali. Jacobo baada ya kusikia hivyo alinywea, hakujua hata onge nini. Dada kanituma nikufuate, Sharifa aliongea na tayari alikuwa kashanyanyuka. Jacobo alibaki amekaa tu, yani nguvu zilimuishia. Hey, tuondoke basi, au nikamwambia kwamba umekataa? Yule binti alizidi kusisitiza. Jacobo alinyanyuka na kuanza kumfuata yule binti, maana aliogopa kwamba akikataa inaweza kumpata la kumpata. Mpaka hapo msikilizaji, kama wewe ndio ungekuwa Jacobo, vipi ungefanyaje? Basi walifika mpaka sehemu ambayo yule binti kapaki gari lake, walipanda kwenye gari na kuanza kuondoka. Kwani Sharifa, wewe umejuaje kama mimi nipo hapa? Jacobo aliamua kujikaza kiwanaume na aliamua kuanza kumpeleleza Sharifa ili ajue wao ni kina nani haswa.
Jakobo, mimi nimeelekezwa na dada tu kwamba nitakukuta hapa. Ila kusema yeye kajuaje upo hapa, ila hata mimi mwenyewe sijui, labda ukamuulize yeye mwenyewe. Sharifa naye alijibu tofauti na Jakobo anavyotaka. Sijui ndo alikuwa hajui kweli au alidanganya, hilo mimi na wewe msikilizaji wangu hatujui na alituhusu, tutajua tu mbeleni huko. Basi Jakobo alitulia mpaka walifika kwenye ile jumba la kifahari. Tena walizama mpaka ndani, huku Jakobo mapigo ya moyo yakiwa yanaenda spidi. Na alikuwa anajua muda wote anaenda kuonana mzee wake huko kuzimu. Basi Sharifa na Jakobo walitulia pale sebleni wakiwa wanamsubiri Sharifa aje. Wakiwa wametulia pale sebleni, kuna makelele Jakobo alikuwa anasikia kwa mbali. Yaani yalisikika kama watu wanasali tena kwa sauti. Sharifa, mbona kama nasikia makelele kwenye floor ya juu? Jakobo aliamua kumuuliza swali Sharifa. Jakobo, usijali, dada atakuwa yupo kwenye ibada tu. Sharifa alijibu kwa kifupi. Na kutokana na maswali ya Jakobo ya kuchosha, Sharifa aliamua kwenda chumbani kwake kupumzika na alimwacha Jakobo pale sebleni. Jakobo akiwa pale sebleni bado aliendelea kuyasikia yale makelele. Na Jakobo akili ilikuwa inamtuma kwamba akachungulie aone makelele ni ya nini. Basi Jakobo alianza kufuata kule yanakotokea yale makelele, na kwa kuwa ilikuwa ni floor ya juu, alianza kupandisha ngazi taratibu kwenda kushuhudia yale makelele yanatokana nini. Alipofika floor ya juu aligundua chumba ambacho ndo hayo makelele yalikuwa yanatokea, kwa sababu alipofika kwenye floor hiyo makelele yaliongezeka maradufu na makelele yote yalikuwa sauti za kike tupu. Jakobo alisogea na kuchungulia kwenye chumba hicho kwamba makelele hayo ni ya nini. Alipochungulia tu, Jakobo hakuamini macho yake kile anakiona. Alibaki kaganda mlangoni kama chuma kimenasa kwenye sumaku. Msikilizaji, naendelea kukumbusha hii ni episode ya 5 katika simulizi hii nzuri kabisa itwayo Taji la Ubaya. Ninayekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi rafiki yako Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Basi Jakobo aliona wanawake zaidi ya 50 wanasali, na walikuwa wanasali kwa lugha zisizoeleweka. Kilichomshtua Jakobo sio kusali, bali ni kuona wanasali wakiwa uchi. Yaani wote mle ndani walikuwa uchi. Walivaa vichupi tu na kila mtu alikuwa anasali huku kashika kitana cha kuchania nywele na kakinyenyua juu. Na wote humo ndani walikuwa ni wanawake na walikuwa ni wa rangi tofauti tofauti tu. Jakobo alikuwa bado haamini kile anachokiona. Hakuelewa ile ni ibada gani inaendeshwa kivile, yani mnasali mkiwa uchi. Jakobo aliona bado haimwingia akilini bwana. Aliamua kutoka nduki pale mlangoni, na wakati sasa anakimbia alianguka kwenye ngazi za kushuka floor ya chini, na kile kishindo chake Sharifa alikisikia akiwa chumbani kajilaza. Kutokana na hicho kitendo, Jakobo alinyanyuka fasta fasta huku akiwa anaugulia maumivu, na alikimbia fasta fasta kurudi pale sebleni ili asije akashtukiwa. Lakini wakati anafika pale sebleni tayari Sharifa alikuwa ameshafika. Umetokea wapi huko? Au umeachoka maisha yako? Sharifa aliuliza kwa hasira. Nilikuwa naangalia tu mazingira ya hii nyumba yalivyo mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nazurura tu kuna huko ili nione vizuri. Jacobo akiwa kakodoa macho aliamua kudanganya. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaongea, hata kama ni zezeta kiasi gani angejua Jacobo anadanganya, maana alikuwa hajiamini kabisa. Jacobo, naomba unisikilize kwa umakini sana, umesikia? Ukiwa humu ndani inatakiwa kila kitu uelekezwe, na si unajiamlia tu, la sivyo utajikuta unaingia kwenye matatizo ambayo hukutegemea. Hata dada Sharifa mpenzi wako atashindwa namna ya kukusaidia. Sharifa aliongea kwa kumuonya, na baada ya hapo alizama chumbani kwake. Jacobo alibaki katulia na anatetemeka pale sebuleni kama mtu anayesubiri majibu ya vipimo vya HIV. Sasa muda ulizidi kwenda. Lilipita kama lisali moja hivi, Jacobo akiwa anasubiri kitakachofuata baada ya hapo, maana aliambiwa anaitwa na mpenzi wake Sharifa. Du, hapa kweli nimeingia cha kike. Yaani siku mbili tu nimeanza kukonda hivi. Jacobo akiwa katulia zake Alikuwa anajiwazia peke yake na kujilaumu sana sana. Basi baada ya Jacobo kusubiri sana, mara Shaifa mpenzi wake aliwasili akiwa kapendeza mno, na alipiga gauni jekundu likiwa linawakawaka, na alikuwa kanuna ni hatari. Jacobo, kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe ulinipenda mwenyewe na ulisema utanipenda kwa hali yoyote ile. Why unafanya hivyo sasa? Kwa nini? Na ujue umenisababishia matatizo kwa kuja kule juu kwenye ukumbi wa ibada. Eh? Yaani wewe, nimepewa adhabu na wenzangu kisa wewe kuja tu kutuvurugia ibada. Na hii adhabu ilikuwa inakuja kwako. Sijui kwa nini tu unanifanyia hivyo Jacobo. Kwa nini lakini? Baada ya Shaifa kufika tu pale sebleni, alianza kumlaumu Jacobo kwa kile alichokifanya. Na alikuwa anatoa machozi na kutia huruma maskini mpaka Jacobo mwenyewe alikuwa haelewi kinachoendelea. Jacobo, mbona kaa kimya sasa? Hivi unajua ni mimi ni matatizo gani mimi nimeyapitia mpaka mimi kuwa na wewe? Na unajua napitia wakati gani sasa hivi? Shaifa alikuwa bado analalamika na alikuwa anaongea maneno ambayo hata Jacobo mwenyewe alikuwa haelewi. Shaifa, unajua mimi sielewi kitu na sikuelewi pia na sijui wewe ni nani haswa. Jacobo alijikaza na kufunguka, maana aliona sasa mtoto wa kike anajiliza ovyo ovyo tu, na hapo ndo angalau ka ujasiri kalimjia kuona yule aliyekuwa anamhofia naye analia. Jacobo, unaniuliza uelewi tena cha kufanya? Mimi nishakwambia naitwa Shaifa, wewe unataka kujua nini haswa? Ila kuhusu wewe kunielewa vizuri utanielewa wiki lijalo, usijali. Shaifa aliongea na kufuta machozi. Alinyanyuka na kuingia chumbani. Baada ya kama dakika 3, Sharifa alikuja pale sebleni. Jacobo, dada anasema hatarudi mpaka kesho na amesema ikifika usiku ni kuonesha chumba cha kulala. Sharifa aliongea kwa mapose na dimples zake zikionekana hadharani. He? Hatarudi? Si nimemuona tu ameingia chumbani ama? Jacobo alishangaa kuambiwa eti Shaifa hatarudi wakati yeye kamuona anaingia chumbani. Jacobo, acha utoto basi. Kwa hiyo mpaka saizi hujamjua mpenzi wako ni nani? Yaani ni mtu aina gani? Sharifa alishangaa swali la Jacobo. Basi ilibidi Jacobo akae kimya ili kuona ni wapi wakati utampeleka, maana sasa alikuwa hana namna, na kuna wakati ilibidi atulie tu na kujisemea mwenyewe, basi liwalo na liwe. Kama kawaida, usiku ulifika na ulikuwa muda wa kulala. Jacobo alionyeshwa chumba chake cha kulala na kilikuwa ni chumba cha hadhi ya nyota 5 kabisa. Mpaka nywele za Jacobo zilishangilia kukiona chumba hicho. Jacobo alijilaza kwenye chumba hicho na alikuwa anaangalia TV hapo chumbani, na ghafla alipitwa na usingizi. Jacobo akiwa usingizini alianza kuota ndoto za ajabu. Yaani alikuwa anamuona mpenzi wake Shaifa kawekwa katikati na kundi la wanawake, na alikuwa anapigwa mijeredi ya kufa mtu, na pia alikuwa anachomwa mwili wake. Na kwa mjibu wa ndoto ile, Shaifa alionekana kuna kitu analazimishwa kukubali, ila yeye alikuwa anakataa na alizidi kutembezea kichapo. Jacobo alishtuka toka kwenye ile ndoto, na alipoangalia pale kitandani aligundua kama kalowana vile. Ila alipoangalia vizuri, Jacobo aligundua kwamba kwenye godoro hilo alilolalia kumejaa damu. Alishtuka na kuamua kuamka. Ile sasa anaamka, ila akiwa pale kitandani wakati anashusha mguu ili akanyage sakafuni, aligundua mguu wake unazama kama kwenye kimiminika fulani hivi cha baridi. Alipoangalia vizuri, Jacobo alikuja gundua kwamba godoro lake linaelea juu ya damu na chumba kizima kilikuwa kimetapakaa damu. Jacobo alihisi labda bado anaota. Alijaribu kujitikisa na kutikisa kichwa chake, lakini aligundua ndo uhalisia wenyewe. Hapo uoga ulizidi kuongezeka kwa Jacobo. Mwanaume uvumilivu ulimshinda. Alijikuta anaanza kupiga makelele ili kuomba msaada kwa mtu yeyote anayesikia, ila sauti yake haikufika popote. Jacobo alijikuta kila akipiga kelele, ile damu ndio ilikuwa inazidi kulazimisha godoro liende chini. Yaani kiufupi, mle chumbani ilikuwa ni kama bahari ya damu, na zile damu zilikuwa zinamuwasha Jacobo ni hatari. Hapo Jacobo alianza kupiga maombi ili Mungu ampeleke mahali pema peponi endapo akifa, maana aliona hakuna njia nyingine ya yeye kupona. Kutokana na hofu kubwa ya Jacobo na mapigo ya moyo kuwa juu, Jacobo alidondoka pale pale kwenye godoro na kuzimia. Huku kwa upande wa kina Derek mambo yalikuwa yamevurugana kabisa, maana kwa akili zao walijua kabisa mzimu wa Jacobo umekuja kulipa kisasi. Viki, hebu mwambie huyu bwana, labda atakusikiliza. Yaani yeye kwenda kwa mganga hataki kabisa, wakati anajua hakuna njia nyingine ya kuimaliza mizimu zaidi ya kwenda kwa Sangoma jamani. Mama Jacobo alikuwa anamshawishi mke mwenza ambaye ni Viki ili amwambie Mr. Derek swala la kwenda kwa Sangoma, maana ilionyesha Mr. Derek anamwamini sana Viki. Basi Viki alikubali kumshawishi Mr. Derek ili waende kwa Sangoma kumaliza mambo. Viki kweli alifanya kazi yake vizuri. Hatimaye Mr. Derek alikubali kwenda kwa Sangoma ili kwenda kujua ule mzimu wa Jacobo unatokana na nini. Huku upande wa Jacobo, baada ya kuzimia usiku ule, alikuja kushtuka asubuhi kushakucha, na alipoangalia mle chumbani hakuona tena damu, ila aligundua mwili wake umevimba kila sehemu. Hapo Jacobo hakutaka kukaa tena, alikurupuka kutoka kule chumbani mpaka sebleni. Tena alienda moja kwa moja. Alikuta Sharifa ametulia kwenye sofa anacheki taarifa ya habari ya asubuhi. We Jacobo, mbona toka mbio mbio kama unafukuzwa, kulikoni? Sharifa aliuliza baada ya kuona Jacobo amekuja kwa spidi pale sebleni, tena akiwa anahema. Msikilizaji, bado anaendelea kukumbusha, humo ndani kuna Sharifa na Shaifa. Sharifa ni mdogo mtu wa Shaifa. Kwa hiyo Shaifa ni mkubwa, Sharifa ni mdogo. Jacobo hakuongea neno lolote lile, maana aliamini Sharifa anajua kila kitu, ila ndo anamsanifu tu. Basi Jacobo alichokifanya ni kumuomba Sharifa amuonyeshe mlango atoke nje akaote kijua cha asubuhi. Sharifa kwa kuwa alikuwa hajui malengo ya Jacobo, kweli bwana, alimsindikiza mpaka nje na yeye airudi ndani kuendelea mambo yake. Jacobo baada ya kupata fursa hiyo hakutaka kuzembea, maana aliona cha kufia nini pale ndani wakati uwezo wa kukimbia nao. Jacobo airuka fensi na kutoka mpaka nje kabisa. Jacobo hapo alianza kukimbia huku akiwa anakata mitaa, na watu wote wa mitaa hiyo walikuwa wanamshangaa Jacobo, ila wengine walijua labda ni jogging ya asubuhi, kumbe jamaa alikuwa ndo anaelekea kueuka, maana akili ilikuwa haisomi kabisa muda huo. Jacobo alifika kwenye kibanda kimoja ambacho kuna babu alikuwa anauza kahawa asubuhi hiyo. Babu, shikamoo. Jacobo aliamua kwenda kwenye kibanda hicho na alisalimia huku akiwa na hema sana. Marhaba mjukuu wangu. Vipi, mbona una hema hivyo? Kaa tu hapo, kaa tu hapo. Au sio mteja? Babu alitikia vizuri kabisa. Samahani babu, mimi sio mteja, ila nilikuwa naomba tu msaada. Kuna kitu nilitaka kuuliza. Jacobo akiwa anaangaza huku na kule, alikuwa anamwambia yule babu, kijana, hebu tulia kwanza basi, naona una mapepe sana. Alafu unaonekana una wasiwasi sana. Hebu kaa hapo unielekeze kwa utaratibu. Babu aligundua kama Jacobo ni mtu mwenye wasiwasi. Jacobo alikaa, ila bado alionekana kuogopa kweli, na alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi kweli, maana alikuwa anaangalia nje ya kile kibanda mara mbili mbili. Kijana, kwani vipi? Au umeiba sehemu ndo unakuja hapa? Mbona sikuelewi? Babu alianza kumtilia mashaka. Hapana babu, sio hivyo. Jacobo ilibidi ajikaze na kujichekesha ili tu asijeambiwa yeye ni mwizi. Ehe, niambie nini shida? Babu aliuliza kwa utaratibu. Samahani babu, mimi nataka kujua tu naweza kumpata wapi mganga wa kienyeji maeneo haya, maana kuna matatizo kidogo ya kifamilia. Jacobo alielezea shida yake. Ah, sasa kijana, hicho ndio kinakufanya uwe na wasiwasi na kuhema hivyo? Yule babu alimshangaa Jacobo kwa kuhema kote kule, kumbe shida yenyewe ndio hiyo. Basi yule babu alimwelekeza Jacobo wapi anapatikana Sangoma maeneo hayo. Jacobo safari ilianza kwenda kwa Sangoma huyo, na alikuwa hana hata senti moja, na lengo lake ilikuwa ni kwenda kutibia matatizo yake. Yaani alikuwa hataki tena kukutana na Shaifa maishani mwake, maana aligundua akiwa na Shaifa maisha yake muda wote yatafika mwisho. Huku nako kwa kina Mr. Derek wakiwa mtu tatu ndani ya gari ndo walikuwa wanaelekea kwa Sangoma ili kwenda kutibia matatizo walioamini yanatokana na mzimu wa Jacobo. Basi walifika sehemu ambayo gari haliwezi kupita. Waliamua kushuka kwenye gari na kuanza kukanyaga kwa mguu, maana mganga huyo Alikuwa akajitenga nje ya mji na alikuwa anakaa msituni tu, yani kulikuwa kuna kamsitu hivi kakiaina ndo alikuwa anakaa huko. Jacobo naye ndo alikuwa anakaribia kufika maeneo hayo. Kutokana na haraka aliyokuwa nayo Jacobo alikuwa anakimbia njia nzima. Jacobo akiwa anaelekea huko alikuta kuna gari limepaki njiani, ila kutokana na haraka zake hakutaka kuchunguza ni gari la nani, maana huenda angeangalia vizuri angeligundua kwamba ni gari la nani. Basi bwana, akina Mr. Derek nao wakiwa wameongozana na wamenyoosha kinjia ambacho kilikuwa ni chembamba na kilisongwa na majani, ulisikia kama kuna mtu nyuma anakuja kwa kasi alafu anahema. Wote kwa pamoja waligeuka ili kuona nani anakuja. Walipogeuka waliona Jacobo anakuja kwa kasi mno, na macho yao yaligongana uso kwa uso na macho ya Jacobo. Hapo Mr. Derek na wake zake hawakukumbuka hata swala la mganga tena. Kila mtu alipita njia yake. Yaani ilikuwa ni kila mtu apambanie nafsi yake. Jacobo naye akiwa kaganda sasa kama kapigwa na shoti, aliona anashuhudia tu vumbi watu wanavyotimka. Sasa ukichanganya na hofu aliyotoka nayo, Jacobo naye alianza kukimbia ovyo ovyo bila hata kuelewa maana. Alihisi hata huko alikoenda ni hatari zaidi. Sasa ilikuwa kimbia ni kukimbize, ila ukiniuliza sababu ya kukimbia sijui, na ukiniuliza sababu ya wewe kunikimbiza na mimi mwenyewe sijui nakimbia kwa ajili gani. Jacobo akiwa anakimbilia asikokujua, uso kwa uso alikutana Mr. Derek, naye alikuwa anakimbia kivyake. Hapo Mr. Derek mawazo yake yote alijua Jacobo anamfukuza yeye. Sasa msikilizaji, ukisikia spidi ya kulazimisha ndio kitu kilichotokea kwa Mr. Derek. Yaani alikimbia spidi ambayo hajawahi kimbia. Yaani hakukumbuka kwamba alikuja na gari au na wake zake. Jacobo naye baada ya kuona kule anakoelekea akamwona Mr. Derek, aliamua kurudi kule alikotoka, maana aliamini Mr. Derek anaweza kumgundua. Jacobo aliongeza spidi maradufu kuelekea kwenye barabara kubwa ya kupita magari. Sasa alipokaribia kwenye barabara, Jacobo alimwona Vicky na mama yake mlezi ndo anafika kwenye gari lililokuwa limepaki pale njiani, ambalo yeye alipita muda ule ule. Akina Vicky nao baada ya kumwona Jacobo waliamini anawafuata ni wao. Hapo waliingia kwenye gari faster na kutoka spidi na gari. Waliendesha gari kama wamechanganyikiwa. Walipofika kwa mbele kidogo, walimwona Mr. Derek na kitambi chake anakimbia kama mwanariadha yupo kwenye Olympic. Akina Vicky walisimamisha gari na kumpakia Mr. Derek. Baada ya hapo walianza kukanyaga gia na dereva alikuwa mama Jacobo mwenyewe. Ila hawakufika mbali kutokana na presha. Mama Jacobo alijikuta anagonga mti ambao ulikuwa pembezoni mwa barabara, na hapo ilibidi washuke kuangalia kama gari lipo salama au la. Japo walipokuwa nashuka walikuwa nashuka kwa mawenge sana. Sasa huku nyuma Jacobo naye katika kimbia kimbia yake alipata rift ya gari kwa mzee fulani hivi wa makamo kidogo, na Jacobo alikuwa hajawahi kumuona kabla. Mzee huyo alimbeba Jacobo mpaka town kabisa, na alienda kumwacha maeneo karibu na pub ya watu maarufu. Kutokana na Jacobo kuchoka sana, aliamua kwenda kukaa nje ya pabu hiyo kwenye korido na kutulia ili walau avute pumzi, maana aliyokutana nayo ni makubwa. Na kutokana na joto ambalo lilikuwa mwilini mwake, aliamua kuvua na shati ili kupunguza joto, na alikuwa wala hata hajali watu ambao walikuwa wanaingia kwenye pabu hiyo. Huku kwa kina Mr. Derek, baada ya kugonga mti walishtuka, ila waligundua gari ipo salama kabisa. Kumbe ilikuwa ni ajali ndogo ya kawaida tu. Akina Mr. Derek walipanda gari tena kuanza safari kurudi town, na mioyo yao ilikuwa inadunda kwa kasi mno, na mawazo yao yote yalikuwa kwa mzimu wa Jacobo. Kiukweli japo alikuwa anapitia shida, lakini msikilizaji, wametia fora. Bahati mbaya, baada ya kufika mjini, nao waliamua kwenda moja kwa moja kwenye ile ile pub ya watu maarufu ili walau wakapumzike na kupata kinywaji baridi, maana sio kwa kashikashi walizokutana nazo. Najua mpaka sasa unaweza ukawa unavunjika mbavu kwa kicheko, maana najua hata wewe ungeweza kuamini Jacobo ni mzimu, lakini acha tuendelee kufahamu mengi zaidi. Lakini baada ya kufika pale pabu, kile kitendo tu cha kushuka kwenye gari, walimuona Jacobo akiwa katulia kwenye korido Na alikuwa amekaa tena amevua na shati wala hana hata wasiwasi. Baada ya kuona hivyo, hey, ukisikia watu kuvurugwa ndo kule. Yaani akina Mr. Derek walichanganyikiwa ni hatari. Maana mtu amemwacha porini, wanafika mjini wanamkuta kakaa na wasubiri. Yaani hapo ndo aliamini kabisa ule ni mzimu wa Jacobo. Jacobo naye baada ya kuona wanashuka kwenye gari, alishtuka sana. Alijua pale watakuwa wamemfuata ni yeye ili wamnase. Jacobo alinyanyuka fasta pale chini alipokuwa amekaa na kuvaa shati ili aanze kula spidi. Akina Derek nao baada ya kumwona Jacobo ananyanyuka pale chini na kuvaa shati huku akiwa anawakodolea macho, hapo ndo alijua anaenda kunyonywa makamasi kabisa. Mr. Derek na ubebe wake wote jamani, moyo wake ulianza kudundia chini ya makalio. Naye Vicky na urembo wake wote alikuwa tayari ashalimwaga kojo. Hapo akina Derek hawakutaka kusubiri tena, walipanda kwenye gari na kutoka Nduki. Kituo cha kwanza kilikuwa ni nyumbani kwao. Jacobo naye alianza kuwashangaa kina Mr. Derek baada ya kutoka Nduki. Hawa watu mbona kama nao wananikimbia na kuniogopa? Au wanahisi mimi ni mzimu nini? Hapa kuna kitu, itabidi nifanye jambo maana. Jacobo alianza kujiwazia na kujiuliza maswali mengi baada ya kuona baba yake mkubwa na wake zake wametoka Nduki ya kufa mtu baada ya kumwona. Upande wa kina Derek walifika nyumbani huku akiwa wanahemea juu juu hatari. Ese, nyi wanawake ni wapumbavu kweli yani. Mmeona sasa? Mmeona wazo lenu eh? Yaani nyinyi sijui mnafikiriaga, yani kile kitu tu kidogo mnaenda kwa waganga. Sasa mmeona wazo lenu la kwenda kwa Sangoma lilivyoongeza matatizo. Yaani saizi mzimu wa Jacobo ndio mwanza kututafuta kila sehemu yani. Da. Mr. Derek baada tu ya kufika nyumbani, lawama zilianza kwa wake zake. Maana wao ndo walikuwa wanamshawishi ili waende kwa mganga wa kienyeji, na yeye aliamini hilo wazo ndo limepelekea mzimu wa Jacobo kasirika zaidi. Sasa Mr. Derek, lawama za nini sasa? Si tuitoe hilo wazo tu na tulijua labda ndo tutaondoa hilo tatizo. Vicky alijitetea. Yani nyinyi ni wapumbavu kweli yani. Haya sasa, hapo umeondoa tatizo au umeongeza tatizo? Hivi mnajua ilibakia tu kidogo ule mzimu unimeze kule porini? Maana pale tulipokimbia nilikutana tena na ule mzimu mbele yangu. Yaani ilikuwa imebakia kiduchu tu yani. Haya, oneni sasa. Tumekimbia na gari, tumemwacha kule porini, tunamkuta anatusubiri mjini. Hebu nyie fikirieni sasa jamaa. Kaeni basi mfikirie hata mara mbili mbili. Maisha yatendaje? Na tayari tushauchokoza huo mzimu. Jacobo tayari alikuwa kapanic. Yaani ilikuwa ni fulu kulaumiana. Mr. Derek, kama unaona sisi mawazo yetu tulikosea na tumeongeza tatizo, basi tusamehe. Na sasa ni muda wako wa wewe kutoa mawazo yako ambayo ni sahihi, maana sisi tulitoa wazo afu limeonekana kuwa sio wazo sahihi. Kwa hiyo kwa hilo tusamehe tu. Mama Jacobo alimwachia mpira wa kufikiria ili Mr. Derek ndo aucheze. Unahisi Mr. Derek alitoa wazo gani kwa wake zake? Ila mimi na wewe msikilizaji tunaujua ukweli ya kwamba Jacobo sio mzimu, ila tu wameamua kutufurahisha na kutuvunja mbavu. Na vipi kuhusu Jacobo, maisha yake yalikuwa vipi? Ninaamini katika sehemu ya 6 tutaendelea kufahamu mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na wazo ambalo amelitoa Mr. Derek juu ya mzimu ambao wanakutana nao. Mpaka hapa sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 6. Niliyekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.